Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, natasharraf kwanza kwa kuwakaribisha wote mliohudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapana shaka sote tuliokuwa hapa twajuana, twafahamiana vizuri kabisa, sio leo katika Magomeni hii na katika Dar es Salaam. Toka dahari hizo tumeshiriki, tumefanya, tumepambana katika kuhakikisha madarasa zetu, vijana wetu na dini yetu inaendelea. Na waliotangulia tulikuwa nao na leo wametuacha, tumebakisie twaendeleza haya mambo. Naona leo kuna Al-Yusufia Al-Muhajirin, imezaa Al-Yusufia imezaa. Kulikuwa na Damba Rijalul Musalla au Musallina, ikaja ikaleta Usbatul Marhuma, na yenyewe pia ilikuwa kama hivi ilivyokuwa kwa Al-Yusufia, ikazaa. Lakini hiyo Damba yenyewe pia na yenyewe huko nyuma ilikuwa huko huko katika Al-Yusufia, na ikaja ikawa Damba Rijalul Musallin. Lakini Damba nayo ikaleta Shababil Watan, ikazaa Shababi. Kwa hivyo Magomeni hii inazidi kutanuka na inazidi kuotambawa kwa watu wale wale wanafanya kazi. Si jambo baya hili mnaloliona, ni kheri. Kuja kwa Al-Yusufia Al-Muhajirina ni kheri, sio shari kama mnavyodhania labda ilitakiwa ibaki ile ile tu. Hapana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Maana yake Mtume kusema hivyo, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, maana yake kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amejipa tashbihi ya mji wa elimu. Kwa nini amejipa tashbihi ya mji wa elimu? Kwa sababu sifa ya mji hubadilika badilika na huongezeka ongezeka. Kila siku mji hutanuka na kila siku mji huwa na maendeleo. Yeye Mtume alikuwa kila siku analeta maendeleo, kila siku akiwa akibadilika na kubadilisha mambo, na elimu yake ikizidi na kuongezeka kila siku. Kwa hivyo haya mabadiliko ni kheri, manake mabadiliko ndio bid'a. Mabadiliko si uzushi. Mabadiliko ndiyo bid'a, mabadiliko si uzushi. Bid'a manake ni mabadiliko au utandawazi, ndio tafsiri hasa ya neno bid'a. Bid'atun, kuna bad'u. Bad'u lile kozi, kozi lile la kwenye mzinga wa nyuki linaloibadilisha asali kutoka katika ule urojo kubadilika kuja kuwa kuiva sasa na kuwa asali, linaitwa bad'u. Kwa hivyo bid'atun ni mabadiliko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba yeye ndiyo badi'u samawati wal ardh, yeye ndiyo mwenye kuyabadilisha yaliyokuwa mbinguni na ardhini. Yeye ni badi'u. Kwa hivyo kama itakuwa bid'a ni uzushi, Mwenyezi Mungu hawi mzushi. Bid'a ni mabadiliko na Mwenyezi Mungu ndiyo mbadilishaji, ndiyo badi'u. Lakini pia tulielewe vizuri ili neno bid'a kwa wale ambao wanaolichukia ili neno. Wakisikia bid'a tu wao wanachukia, wanajua labda bid'a ni haramu. Hapana. Na hii hadithi inayosema iyyakum wa muhdathatul umur, iyyakum, jitahadharini, iyyakum, manake jiepusheni, wa muhdathatul umur, na mambo Mapya, sio na mambo ya uzushi. Iyakum, jitahadharini, wa muhdathatul umur. Maanake neno hadithi, hadithi ni habari yoyote kwa lugha ya Kiarabu inakuwa hadithi, habari. Lakini hadithi pia kitu kipya, kitu kipya pia ni hadithi. Unaweza ukasema amsi ishtaraitu qalaman haditha, jana nilinunua kalamu mpya. Kwa hiyo neno hadithi pia lina maana ya kitu kipya. Sasa iyakum, jitahadharini, wa muhdathatul umur, na mambo mapya. Kwa nini? Fa inna kulla muhdathatun bid'a, kwani baadhi ya hayo mambo mapya bid'atun, yana mabadiliko. Sijui kama tuelewana vizuri hapa. Fa inna kulla, basi hakika baadhi, hii kulla ni tabiidhi, sio vyote. Fa inna kulla muhdathatun bid'a, basi baadhi au hakika baadhi ya muhdathatu, hivyo vipya, bid'a, manake vina mabadiliko, vinabadilisha. Wa kulla bid'a, na baadhi ya mabadiliko dhalala, sio yote, baadhi ya mabadiliko dhalala, yanapoteza au yana upotovu. Wa kulla dhalala, na baadhi ya huo huo upotovu pia, huo huo upotovu baadhi yake finari, humpeleka mtu motoni. Sio kila upotovu humpeleka mtu motoni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimwambia wawajadaka dhallan fahada, hatukukuta wewe umepotea, Mwenyezi Mungu akukuta umepotea akakuongoza. Kwa hivyo kama upotovu wowote tu wampeleka mtu motoni, Mtume alipotea. Sasa alipoteaje Mtume? Alipotea kwa kumtafuta Mwenyezi Mungu, alipotea kwa kutaka kuijua haki, Mungu wa kweli ni upi. Anaona watu waabudia masanamu, watu waabudia mawe, watu waabudia jua liko mchana, watu waabudia mwezi uko usiku mchana hauko, watu waabudia ng'ombe. Akaona haya hayawezekani, namtaka Mungu wa kweli nimjue. Akapotea, akaenda zake maporini huko kwenye mapango ya Jabal Hira kwa ajili ya kumtafuta Mwenyezi Mungu amjue Mungu wa kweli, na akampata. Akashukiwa na Saidina Jibril moja kwa moja na kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye khalaqa, ameumba. Hakikusemwa kwamba cha kusomwa ni kitu gani, inavyoonekana kama hakikusemwa cha kusomwa, inavyowezekana, inavyoonekana kama vile hakikusemwa, lakini kimesemwa, kwa sababu ishasema bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa unasemaje kwamba hakikusemwa? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye khalaqa, ameumba. Tayari kitendo cha khalaqa tu kinaonesha kilishasemwa kitu cha kusoma mtume kipi asome. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mtu min alaqi, kwa tone la damu. Amemuumba mtu kwa tone la damu. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mtu kwa tone la damu. Akaambiwa iqra, asoma tena, lakini unaposoma wa rabbukal akram, na Mola wako mtukufu, ufahamu hilo kuwa Mola wako ni mkarimu. Ukarimu wake nini? Alladhi allama bilqalam, ukarimu wake yeye Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye amejuzisha. Allama bilqalami, amejuzisha kwa kalamu. Allama alinsana, akajua mtu ma lam ya'lam, yale yote ambayo hakuwa anayajua. Na hapo ikawa ndiyo imekoma hiyo iqra kwenye Jabal Hira, mwisho hapo iqra haikuendelea. Hayo mambo mengine, kalla innal insana la yatgha, mambo mengine kabisa, habari za wakati mwingine kabisa, wala hazina mahusiano na hapo. Kalla innal insana la yatgha imekuja pale ambapo wakati Abu Jahali anawakataza watu wasiswali, anamzuia mtume asiswali na asiwaambie watu mambo ya kuswali. Kalla innal insana la yatgha, Sivyo hivyo, umemwona hakika mtu ambaye amechupa mpaka. Arraahu istaghna, kujiona yeye amejitosha. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, umemwona akatazae mja anaposwali, muda anaposwali. Umeiona hiyo ilipokuja, imekuja wakati mwingine. Lakini alladhi allama bilqalam, Mwenyezi Mungu ndio ambaye amejuzisha kwa kalam. Allama alinsana, akajua mtu ma yale ambayo lam ya'lam, hakuwa akiyajua kabla ya hapo. Au tuweza kusema alladhi allama alkhattu bilqalam, aliyojuzisha kuchora kwa kalamu. Kalamu inajuzisha, kalamu inajuzisha. Tukikupeni kalamu sasa hivi alafu tukikwambieni mmejua nini, mtatuambia nini? Mtasema mmejua nini? Lakini alladhi allama alkhat bilqalami, kwa sababu ya bilqalami ba'u zaidatu lililtisaq, bei hiyo zaidatu lililtisaq, imezidi kwa ajili ya kufungamanisha, kugandisha, kwa sababu gundi kwa lugha ya Kiarabu linaitwa lasqu. Gundi hili linaitwa lasqun kwa Kiarabu. Sasa imekuwa zaida, imezidi, lakini kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuonesha hicho kinachokusudiwa kimegandishwa ndani ya hiyo kalamu. Maanake kalamu kama hukuandika kama zamani vile kidau cha wino, ukachukua kijiti ukachovya ukaandika, ikatoa maandishi ya michoro. Na kwa teknolojia ya sasa hivi wino uko ndani ya bomba ya hiyo kalamu, ukiandika yachora moja kwa moja, maandishi yanaonekana. Ile michoro ndio iliyokusudiwa. Alladhi allama alkhattu bilqalami, amejuzisha kuchora kwa kalamu. Allama alinsana, kwa michoro hiyo akajua mtu majua kwa michoro, sio kwa kalamu, kwa sababu mchoro ukiandikiwa ndio utaelewa. Hata ramani ukichorewa, kalamu inabaki hapa, wewe unakwenda zako unakokutaka kwa kufata ile michoro. Lakini tukikupa kalamu tupu, michoro tukaiacha, utafika wapi wewe unapokwenda? Ndiyo maudhui na ndiyo makusudio. Kwa hivyo nafurahi kuwaona watu wengi katika watu wa asili, watu wa Mtumi wa hapa Magomeni, twajuana vizuri sisi. Nafurahi huyo Sheikh Uthman Sudi mnayesema, mi sitaki kujua vyeo vyake alivyokuwa nao sasa hivi, wala si vipi thamani. Mimi nampa thamani kwa mtume tu. Sheikh Uthman Sudi mtu wa mtumi toka anazaliwa, hivyo vyeo vya sasa hivi hivyo, hata akifa sidhani kama tutamzika navyo. Huyu bwana ni mtu hatari kwa mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mimi naongoza kikosi Rijalu Musallina Damba, naongoza mimi timu ya Damba, yuko Maalim Khamis Kazaliwa, yuko Sheikh Abdullah Juma Sanjani, yuko Maalim Kaembe, yupo mzee mmoja alikuwa anafedha sana, mzee Linyungunyira. Hiyo timu ndo niko nayo inanigadi mimi pembeni, lakini katika listi ile ya kutuni na kuutengeneza ule mziki wa Damba wa asili kabisa unaopigwa kama dufu ndogo za Kibagamoyo, ilikuwa besi yake ile besi ya maswali na majawabu, ya karari na majawabu, ile besi inaongea, ile besi inaimba na yenyewe kaswida. Sheikh Uthman Sudi besi yake ilikuwa ikiimba kaswida. Sasa msiomjua Ramadhan Sudi, Sheikh Ramadhan Sudi alikuwa besi yake inaimba, na leo nyinyi mnapiga dufu ndo ninakwambieni, hao ndo wazee wenu. Dufu zinaimba, zinajibishana, zinaulizana, zinasema hizo. Na mnaijua makamu ya dufu? Makamu ya dufu mnajua? Sio makamu tu za kaswida. Makamu ya dufu inaitwa makamu rasiti dhaili. Rasti dhaili ndio makamu ya dufu. Dufu zinaimba rasti, rasti dhaili. Na ndio maana ukaona kaswida za asili nyingi zilikuwa za rasti rasti au rasti kanawi nyingi sana.
Kwa sababu ndio makamu ya hizi dufu. Na hizi dufu zinaitwa riqa, ndio jina lake la asili, riqa. Kwa maana, kwa nini riqa? Kwa sababu zaambwa na ngozi zilizokuwa zimetwaharishwa na zilizosafishwa vizuri. Kama zile ngozi zikiandikiwa Qur'ani, wakati Mtume anashushiwa Qur'ani, watu walikiandika zile ngozi Qur'ani, wakizitoharisha na kuandika ngozi zile, ndio zilikuwa zikitumika katika kuambia hizi dufu, ndio zikaitwa riqa. Na kilikuwa kitu chombo kimoja kiko kwa ajili ya ibada tu, kuabudiwa Mungu basi, hakishughulishwi na mambo mengine. Leo dufu hizi zashughulishwa na mambo mengine na tunaziachia sisi watu wa dufu. Dufu zinachezewa, twaziachia. Tunatakiwa tuwe wakali, kwa sababu imeitwa riqa kwa sababu lil maabudi, raqaqa fiili yake hazina thamani tena, watu wanazidharau, watu wanazifanya ngoma, na sisi tumekaa kimya. Watu wa tarika hatuongei, dufu zetu zinadhalilishwa. Tunatakiwa tupaze sauti, tusimtegemee mufti ndo aseme. Mufti anatuangalia sisi, tarika ndo dini. Sisi tukisema na yeye atafuatiliza, lakini yeye hata akisema sisi tukikaa kimya hana yeye la kufanya. Kwa hivyo ziheshimiwe hizi dufu, kwa sababu ni chombo kwa ajili ya kuabudiwa Mungu, sio kwa ajili ya jambo lolote. Tazama mtu aloanzisha hizi dufu, kutengeneza chombo cha dufu, tena alitengeza kwa madini ya dhahabu. Dufu ya kwanza kutengezwa ilitengezwa kwa madini ya dhahabu, Sheikh Abbas. Umeona utukufu wa dufu? Kwa sababu lil maabudi, kwa ajili ya kuabudiwa Mungu. Sasa Mungu aabudiwe kwa kitu kilichokuwa dhalili dhalili, hakina thamani. Dufu ya kwanza ilikuwa ina chekeche mbili tu, ni matundu mawili tu, na ilikuwa ya dhahabu. Na aliyotengeza hiyo dufu alikuwa anaitwa Lamek Tobal, Tobal ibn Lamek, Tobal ibn Lamek. Kama nyinyi mnapiga dufu hamjui alioanza kutengeza nani, ni Tobal ibn Lamek. Alipotengeza hii dufu kwa ajili yeye, hakuwa Muislamu na wakati huo bado Uislamu, lakini yeye alikusudia hiki chombo kiwe kwa ajili ya mambo ya kiimani, ya kimungu Mungu. Basi Waarabu wakapenda chombo hiki, wakakichukua, wakawa wao wakikitumia kwa ajili ya mambo yao na sherehe zao na tamaduni zao za Kiarabu. Lilikwenda hili mpaka ikafika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, ndiyo wale Banati Najari wao wakaamua kuzichukua hizo dufu, wakatengeneza kaswida ya Talaa al-Badru alaina kwa ajili ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoingia Madina. Mtume mambo yake yote amekwenda na wanawake, wanawake tu. Unaweza ukashangaa, kwa sababu dunia yenyewe ni ya kike, ulimwengu wa kike, ulimwengu mnauona hii dunia ni ya kike na wenyewe wanawake. Ndio maana Mtume hata alipoulizwa na sahaba kuhusu dunia akasema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha mar'atun salihah, kwa sababu ndio mwenye dunia yake. Lakini alipoulizwa tena kuhusu dunia, vipi nitakaa vizuri ya Rasulullah, akasema ittaqu dunya wattaqu nisa, uche ulimwengu na wache wanawake, kwa sababu dunia ndo wanawake na wanawake ndo dunia. Lakini na Mtume alipoenda Madina alipokewa na nani? Alikubalika kwanza na hawa kina mama wa Bani Najjar, wanawake. Ndio maana Mtume kafika, ujue, na sisi tumeweza kuipata dini. Lakini pia baada ya kupokea wakampigia kaswida Talaa al-Badru alaina, ilikwenda Saidna Umar ikamtatiza kidogo, ikamchukiza kidogo, ikampa pressure kuona ili jambo vipi hawa kina mama, akataka kuzuia. Mtume akamwambia daa ya Umar, acha tena. Mtume alichukia kitendo cha Saidna Umar kutaka kuwazuia, akamwambia daa ya Umar, hadha yaumul idi, Acha ewe Umari, leo ni siku ya Idi, hujui kama siku ya Idi leo? Dufu likaachwa pale, wakapiga wenyewe kwa kiasi chao. Wote twajua visa maarufu vya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtume huyu huyu alipopewa utume, baada ya kupewa tu ile iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, alikimbilia kwa nani? Alikimbilia kwa Bi Khadija. Bi Khadija ni nani? Mwanamke. Tunaelekezana humu katika maisha ili tufike. Tusiwaweke nyuma hawa kina mama na tusiwadharau kuwapa elimu hawa kina mama, kwa sababu mwanamke ndio anakuwa kila kitu katika maisha ya ulimwengu. Mtume alimkimbilia Bi Khadija akiwa anababaika babaika, lakini kila akibabaika Bi Khadija humpoza. Na mwisho alipokuwa na hofu kuona labda Saidina Jibril alikuwa si mtu, alikuwa kama ni jini ama shetani ama ni kitu ambacho hakieleweki. Bi Khadija alikuwa kichwa wazi, Saidina Jibril kaja akageuza akarudi. Mtume aliposema hapana, huyu mtu sio wa kawaida, akamwambia mimi nishamjua yule. Alipokuja tena akamkuta Bi Khadija kajifunika kichwa chake, kafunika nywele zake. Saidina Jibril akaja moja kwa moja, hakurudi nyuma, akamwambia sikukwambia huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtume, ni malaika wa Mwenyezi Mungu, na bila shaka wewe sasa hivi ushakuwa ni mtu mtukufu, ni mtu mkubwa, na mimi nilishakujua wewe siku nyingi, ndio maana nikakuwahi mimi, nilishakujua, lakini usibabaike, usiwe na hofu. Kwa hivyo Mtume alipoambia wathiaba kafatahir, maana yake wanawake hawa tuwaweke vizuri, watufae, watunufaishe, kwa sababu wao ndio dunia, wao ndio kila kitu katika dunia. Kwa hivyo hadhara zetu zinakosa siku hizi kina mama, hazina kina mama, tunawatenga kabisa. Hata zamani sisi tukienda maulidini tulikuwa na kina dada zetu, sio Sheikh Abbas? Yale mambo ya kusema sijui watoto wa kike na watoto wa kiume, Sheikh Abbas huyo hapa anajua. Sisi tulikuwa zamani, nyote mwajua, tukaenda maulidini na dada zetu, mbona hakukuwa na matatizo? Lakini tulikuwa na ikhlasu ya kweli. Sasa hivi sawa, tuwaweka mbali, lakini hatuwashughuliki nao pia. Wakimaliza darasa la 7 ndio madrasa wamemaliza, ndio wameacha. Sasa hivi hakuna walimu wanawake. Mimi binafsi mwalimu wangu wa kwanza kunisomesha Qur'ani alikuwa ni mwanamke, alikuwa anaitwa Bi Mwalimu, maarufu ni Bi Mwalimu. Sawa, Alif B T T. Naanza hiyo, niko mdogo kabisa. Alif B T T nimesomea Unguja hiyo Alif B T T. Nikaja nikasoma tena Bagamoyo Alif B T T, nikaendelea na hiyo juzu amma, sura zilizoendelea, na mwanamke tena alikuwa akiitwa Bi Mwamvua binti Rajab. Halafu ndo nikaenda kwa Sheikh Muhammad Ramia. Hapo sasa ndo nikaendelea kusoma soma na, lakini pia mimi nimesoma sehemu nyingi, nimepita sehemu nyingi, karibu madarasa zote. Ile walba'dhu bilba'dhi iktafa wa man dara aljamia haza sharafa, mimi ndo nimeipata, kwa sababu sikutosheka na kitu kimoja. Mimi nimezungukia vitu vyote, fani zote na vitu vyote, nimezunguka madarasa zote. Kwa hivyo naweza nikasema hizi zote hapa mimi ni madarasa zangu, na simuoni mtu akunikataa katika madarasa yake hapa hata mmoja. Nikisema nikakae, hata hiyo iliyoanzishwa leo hiyo Al-Yusufia Al-Muhajirina, nikisema nikae pale, nani ananinyanyua? Ya kwangu pia. Madarasa gani Sheikh? Abasia madarasa yangu. Madarasa gani? Mujitahida mimi madarasa yangu miaka 15 nasomesha Mujitahida. Mgaya madarasa yangu, Sharif Abdurrahmani kwa Sheikh Khatib Suleimani madarasa yangu, kwa Sheikh Hamisi Swaburi Swaburia madarasa yangu.
Zote hizi ni madrasa zangu, Damba, Shababi, Usbatul Marhuma. Hakuna madarasa ambayo si ya kwangu, hainihusu, zote za kwangu. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwa kuweza kukutana huku na kuonana huku. Karibuni sana, na tusiwe na wasiwasi, kwa sababu katika sisi hakuna mtu yoyote katika sisi wa kutubadilisha. Hata kama tungekuwa sisi hatuna hiyo elimu wanaosema watu kwamba sisi hatuna elimu, lakini kule kukaa nao mashehe tu kwa miaka tuliokaa nao mashehe zetu, kwa miaka tuliokwenda maulidini tu, inatosha kuwa tuna elimu kubwa. Hatuwezi kuwa sisi mpaka sasa hivi hatujui chochote. Hilo jambo haliko. Sheikh Mcheni, liko hilo jambo? Sisi ndo mashehe wa sasa hivi. Wakati Sheikh Nuruddin yuko, Sheikh Abasi hakuwa shekhe. Hakuwa shekhe. Wakati Sharifu Junaidi yuko hai, Sheikh Abasi hakuwa shekhe. Mimi sikuwa shekhe, wala Sheikh Mcheni hakuwa shekhe wala. Lakini sasa hivi sisi ndo tushakuwa mashehe. Tusijirudishe nyuma, tusimamie haki, tusimame katika dini bila ya woga wala bila ya kuogopa lawama ya mtu yoyote. Mufti yuko, lakini mufti ili asimame, sisi tunatakiwa tuwe huku imara. Mufti yuko, lakini bila ya sisi kupambana, mufti yeye katusimamia sisi kwenye mabega yetu huku. Kwa hiyo sio kila kitu mufti, mufti, mufti. Mufti sisi ndo anatuangalia huku chini, huku ndo kubaya zaidi. Kwa hiyo tupambane ili na yeye asimame sawa sawa katika nafasi yake na katika kuongoza mambo yake, na inshallah tumuombee kheri yeye na watu wake wote. Na vile vile sasa hivi kuna tatizo la amani na fitna katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi watu wa kimadrasa tusibabaike, tusiumbe tukaingia kwenye fitna hizo. Uislamu ni amani na sisi ni watu wa amani, na ndio maana hata tukisalimiana tuambiana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa sababu sisi ni watu wa amani, dini yetu ni amani. Sasa tusije tukajiingiza katika fitna hizi zilizotawala sasa hivi za kutaka kuichafua nchi yetu. Mimi nasaha zangu za leo nimesema haya niliyoyasema, lakini na hilo nalitilia nguvu, tuhakikishe kwamba mtu mmoja mmoja tunalindana, mtaa kwa mtaa tunahakikisha ulinzi na amani inakuwepo, ili mradi haya mambo yetu ya mtume na maulidi zetu hizi ziweze kuendelea. Kuna nchi sasa hivi, kuna sehemu sasa hivi hawawezi kukaa hivi kusoma maulidi, hawana fursa hii ya kusoma maulidi, hawana. Sisi leo Mwenyezi Mungu ametujaa tunayo. Kwa hivyo mimi sisemi mengi sana kwa sababu ni mwenyeji na nawakaribisha wote. Kwa hivyo niseme wama alaina